Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Leo tupo katika Java programming na kuna simple question hapa ambayo inahitajika kuweza kusolviwa kwa kupitia language hii ya Java. So kama kawaida yetu tumekuwa tukisolve baadhi ya problems kwa kuweza kutengeneza simple Java program ambazo zitaweza kutatua hayo matatizo. So hapa kuna swali ambalo ni la distance, kuweza kutafuta distance ya gari, masafa ambayo itatembea kulingana na masaa fulani. So tunaambiwa kuwajalia hakuna kizuizi chochote njiani ama barabarani, naweza kusema hivyo. Masafa ya gari itakavyoweza kutembea una uwezo wa kuyapata kwa kutumia formula hii ambayo ni distance sawasawa na speed ukizidisha na time, basi utapata masafa. Ikiwa hakuna kizuizi chochote barabarani, basi utaweza kufanikiwa kupata hayo masafa ambayo hiyo gari itatembea kwa kuweza kuzidisha speed na time. So hapa tukapatiwa hiyo gari ina travel, inasafiri 60 miles kwa lisali moja. Tunachotakiwa kufanya sisi ni kuandika Java program ambayo ita display hivi vifuatavyo. Kwanza, masafa ya gari itakavyotembea ndani ya masaa 5, lakini pia je, ikiwa ni masaa 8 masafa yake itakuwa ni masafa gani itachukua, na vile vile ikiwa ni masaa 12. Ndio vitu ambavyo tunahitajika kuvifanya. So ukiangalia hii problem hapa ama hii question, moja kwa moja tunaona haihitaji sasa hivi kuchukua data kutoka kwa user. Tayari data zote tumepatiwa hapa, just sisi ni kuzitumia na kutengeneza hizo formula ambayo tumepatiwa, pia formula ya distance na kuzipata. Je, masaa 5 itachukua distance gani? Masaa 8 itachukua distance gani? Na masaa 12 itachukua distance gani? Na kuweza kutoa hizo output. So moja kwa moja wacha tuhamie katika editor yetu na tuweze kusolve hii issue kwa kutengeneza simple program kwa kutumia language hii ya Java. Kwa moja kwa moja katika editor yangu ya VS Code nitafunga hii problem iliyopita, nitafungua faili yangu mpya ambayo nitaiita distance kama ilivyo jina la problem yetu traveled, okay, dot java. Click enter, tayari imefunguka na tayari class imekuja hapa. Kama unavyofahamu, kuna baadhi ya extension ambazo zimo ndani ya VS Code editor yangu zinanisaidia kuweza kurahisisha uandishi wa kodi hizi za Java. So class yetu hii hapa, na kama unavyofahamu katika program ya Java ni lazima kuwepo na class japo moja, haiwezi kukosekana. Kwa hiyo hapa itafata main method, kiandika tu main, kimalizia kwa kuclick tab katika keyboard yangu, tayari VS Code editor inanimalizia kama hivi, na tayari nimetengeneza main method, na hapa ndipo ambapo program huwa inaanza kurun. Zingatia hilo. Kwa hiyo lazima iwemo main method katika programu yako, kwa sababu ndio starting point. Unaweza kuwa na method nyingine, lakini main method haiwezi kukosekana. So baada ya hapo, kinachofuata ni kwenda kutengeneza variable ambayo itahifadhi spidi ya hiyo gari inavyotembea kwa lisali moja, ambapo tumepatiwa hapa ni 60 hii hapa. Ina travel 60 miles per hour. Kwa hiyo hii ni spidi, tutaweka hapa integer variable yetu itatumia data type hiyo, ambayo jina la variable yetu tutaita speed sawa sawa na 60. Okay, tumehifadhi speed yetu hii ya 60 ambayo inatembea gari yetu kwa lisali moja katika variable ya speed. So kinachofuata hapa ni kuweza kudefine sasa time duration kwa kila lisaa ambalo tumepatiwa. Kuna 5, 8 na 12. Kwa hiyo tutakuwa na variable tatu hapa, kila moja itahifadhi masaa yake. Kwa tutaanza na variable data type yetu ambao hapa sisi katika video hii tutatumia leo data type ya integer ambayo tutaweka int, then jina la variable yetu ni simple tu, tuweke times 1, I mean time 1 sawa sawa na lisali letu la kwanza tumepewa hapa katika swali letu ambao ni 5, then napata 8, then 12. So time ya kwanza itakuwa ni masaa 5 semicolon, lakini int, na time ya pili itakuwa ni masaa 8 semicolon, then int time 3 itakuwa ni sawasawa na masaa 12 semicolon, Click enter. Tayari tumeshaweza kudeclare variable zetu ambazo zitakuwa zimehifadhi hayo masaa ambayo tunatakiwa tuyatafutie distance zake. So kinachofuatia ni kwenda kucalculate distance. Sasa tayari tupo na speed yetu ambayo tutaitumia na tupo na haya masaa yetu, kwa tutengeneze formula tatu kwa kila lisaa ambalo tumeambiwa tutafutie masaa 5, tuitengenezee formula yake ya kupata distance yake, kisha tuje masaa 8 tuitengenezee formula yake ambayo formula ni hii hii inafanana, just ni hizi variable tu zitatofautiana. Kwa hiyo acha ni kuonesha hapa namna gani ambavyo tunaweza kufanya. Kwa hiyo hiyo distance itakapotafutwa katika hiyo formula lazima ihifadhiwe ili tuweze kuipata. Kwa hiyo tutahifadhi katika data type ya integer, variable yetu itaitwa distance 1 ambayo itakuwa ni sawasawa na speed ambayo ni hii huku juu, variable yetu iliyohifadhi speed yetu 60 ukizidisha na time 1. Kwa hiyo hii distance 1 itakuwa ni hii ya masaa 5. Kwa hiyo time 1 tutaweka semicolon. Kwa hiyo itakuja kufanywa calculation hapa 60 ukizidisha na 5, jibu litakalopatikana litahifadhiwa katika distance 1, ndio itakuwa masafa ya masaa 5 itakayochukua hiyo gari. Then tutaweka na formula nyingine hapa ya distance 2 ambayo itakuwa ni hii ya masaa 8 sawa sawa na speed ukizidisha na time 2 semicolon. Then hivyo hivyo kwa distance 3 ambayo sawa sawa. Nadhani tunafahamu sote kuhusiana na variable, sio lazima utumie haya majina ambayo mimi nimeyatumia. Unaweza kuchagua majina yako mwenyewe variable kama unavyofahamu. Nadhani umeshajifunza kuhusiana na variable katika Java. Kama bado, unaweza kwenda kuangalia video ambazo nimekuwa nikifahamisha vizuri tu katika lugha yetu ya Kiswahili issue kama hizi za variable na vitu vingine katika Java. So speed kizidisha hapa na time 3 semicolon. Tayari tumetengeneza formula zetu tatu hizi ambazo zitatupatia distance kwa kila masaa ambayo tumeambiwa tutafutie hiyo distance. Kwa baada ya hapo, kinachofuata ni kumalizia na kutoa output kuonesha tumepata distance ngapi kwa kila haya masaa ambayo tumepatiwa. Masaa 5 tumepata distance gani, masaa 8 tumepata distance gani, na masaa 12 tumepata distance gani. So kuweza kuprint output ni kwa kutumia system.out.println ndio ambayo tunaitumia kuweza kutoa output katika program zetu za Java. Then baada ya hapo double quotation tutengeneze ujumbe fulani ambao utakwenda kudisplay vizuri hizo distance zetu za hayo masaa ambayo tumetakiwa tuoneshe. So nitaandika hapa mimi simple the distance the car will travel in, tutaacha space kidogo, then tutatoka nje ya double quotation, tutaweka alama ya plus, then tutaweka time 1. Manake nini? Manake kuwa the distance the car will travel in time 1 ambayo ni variable hii huku iliyohifadhi masaa 5, kwa hiyo 5 itakuja kudisplay hapa. Then tutaweka alama ya plus. Usisahau hizi alama za plus ndizo ambazo zitaunganisha baina ya string yako na variable yako, string concatenation naweza kusema hivyo. So hapa mbele tutaweka double quotation nyingine, lakini ili kuona vizuri acha nishuke chini hapa niweke double quotations, then taacha space. Usisahau kuacha space ili kuweza kuweka uandishi mzuri. Hours, natengeneza just a simple message tu, unaweza kutengeneza message yoyote ambayo ita display vizuri unavyoona wewe. So hours is, take colon, then touch a space. Nitatoka hapa nje ya double quotation hii, nitaweka alama ya plus kwa sababu nahitaji kuweka variable nyingine ambayo ni ya distance, jawabu lake sasa. Kwa hiyo itakuwa ni distance 1 kwa sababu ni masaa 5, jumba kwanza huu. Then nitaweka alama plus, kisha nitaweka double quotation kumalizia jumbe yangu ambayo ipo katika kipimo cha miles. Itakuwa imemaliza. Usisahau space mwanzoni mwa double quotation yako ili zisigandane na hii variable ambayo umeiweka hapa, hiyo value itakayokuja. Then baada ya hapo semicolon. Ili kurahisisha mimi nitacopy tu hii, control C, nitapaste hapa, Then nitacopy, nitapaste hapa na nitabadilisha tu. Hii itakuwa ni distance 2, hii itakuwa ni distance 3 na hii itakuwa ni time 2. Nadhani umenifahamu hapo nilichokifanya, na hii itakuwa ni time 3. So baada ya hapo tutakuwa tumemaliza. So nita save mimi, then nitakuja huku katika button ya kurun, nita click hapa run code na zita run na nitatolewa output, ambapo output wetu umetoka hii: the distance the car will travel in 5 hours is 300 miles. Okay, na ukiangalia katika programu yetu ujumbe huu ambao umetoka ni hii ya mwisho ambao tumeweka katika system.out.println. Tumetengeneza jumbe humu na tukaweka variable ili ziweze kudisplay hizi nambari hapa 5 ambao ni time 1, alafu tukapata distance yake baada ya kuweza kufanyiwa mahesabu katika hii formula yetu hapa ya speed ukizidisha na time, ambayo speed ilikuwa ni 60 ukizidisha na time ambayo ni masaa 5 ambayo tumehifadhi katika hizi variable tulizozitumia katika hii formula. So hivyo ndivyo ambavyo problem hii ama question hii inatakiwa iweze kusolviwa, na tayari tumeweza kupata miles ambazo zitaweza kupatikana kwa kila masaa kulingana na haya masaa tuliyopatiwa, masaa 5, 8, 12. So nadhani tuishie hapa katika video hii. Tumeweza kusolve hii problem hapa na tayari umeweza kujifunza baadhi ya vitu ndani yake. So like video hii, kama una maoni unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, share na wengine nao wapate kujifunza Java programming, namna gani ya kutengeneza simple program ambazo zitaweza kusolve baadhi ya issue ambazo tupo nazo katika mazingira yetu ya kila siku. Unaweza kutumia programming kuweza kuleta suluhisho ya hivyo vitu na ikarahisisha mambo yetu ambayo tumekuwa tukikutana nao na tukifanya nao kazi. So tukutane katika video ijayo. Nadhani kutakuwa na swali jingine ama simple problem nyingine ambayo itahitajika kusolviwa kupitia Java programming language. Tutaweza kufanya hivyo na tutaweza pia kujifunza wakati tunaweza kusolve hizo issue.